Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 13 ya mwezi wa 5 mwaka 2023. Karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Kwa pamoja tutazame namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele Jumamosi ya leo. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili upate taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Facebook ni Sheikhani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, Twitter na TikTok ni Toka Zamani _TV. Na bila kupoteza wakati, tunaanza dukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni mshtuko kifo cha Membe, Samia aeleza alivyoshtushwa, Dr. Mwinyi amlilia, viongozi wasema ni msiba mkubwa kitaifa, wagwa daa kesho kuzikwa kijijini kwao Rondo Jumanne. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti Habari Leo. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika uhai wa NHIF kulindwa umi, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika afya watengewa bilioni 774.7 kutekeleza vipaumbele 13, kipo cha kudhibiti magonjwa hatari ya kuambukizwa, Watanzania milioni 32.7 wachanja COVID-19, magonjwa ya mfumo wa hewa ya watishio. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika waajiri wanaokwepa mikataba kukiona, habari katika ukurasa wa 5. Ataka sheria kubana wanaume kliniki, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti hili limeandika mipaka mipya hifadhi ya Ruaha kujulikana Jumatatu, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Jumamosi ya leo. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni mwisho wa enzi Membe, safari ya milima na mabonde ya mwanadiplomasia na waziri wa zamani wa mambo ya nje Bernard Membe imefika ukomo, huku akiwa na mengi ya kukumbukwa. Atajwa na wanasiasa kwa sifa yake ya uwazi, ukweli na kutoogopa kusimamia anachokiamini. Habari katika ukurasa wa 3, ukurasa wa 4, ukurasa wa 5 pamoja na ukurasa wa 11. Ufahamu ugonjwa uliokatisha maisha yake, mahojiano ya mwisho na Mwananchi akizikosoa sera za JPM, gwiji la siasa, diplomasia na kachero aliyomaliza mwendo. Habari ni katika kurasa hizo. Lakini pia gazeti hili limeandika bajeti mpya ya afya bila bima ya afya kwa wote, habari katika ukurasa wa 2. Lissu ageukia madaraka makubwa ya rais maisha, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 10. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika wagonjwa wa haha mashine ya mionzi Ocean Road mbovu, habari katika ukurasa wa 10. Lakini pia gazeti hili limeandika Dodoma Jiji kuipa Yanga ubingwa au kuibania leo, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumamosi ya leo. Ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni nyota imezimika. Bernard K Membe kuzaliwa mwaka 1953 mpaka mwaka 2023. Samia Mwinyi Mbowe wamlilia familia, daktari msaidizi wafunguka. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti Nipashe. Gazeti Nipashe likiandika kwa zaidi ya miaka 40 ndugu Membe alikuwa mtumishi mahiri wa umma, mwanadiplomasia, mbunge na waziri aliyetumikia nchi yetu kwa weledi. Rais Samia Suluhu Hassan, sifa zake za uongozi na utumishi wa umma zitakumbukwa daima. Dr. Hussein Ali Mwinyi. Mheshimiwa Membe alitumikia nchi yetu katika ngazi mbalimbali na alikuwa hazina muhimu kwa taifa. Freeman Mbowe alikuwa mtu wa maamuzi. Membe wakati wa uhai wake alipenda Tanzania. Captain George Mkuchika alikuwa na tabia ya kusimamia, kutetea kile anachokiamini. Akiliamini jambo alikuwa analitetea na alikuwa tayari kufa nalo. Nape Nnauye. Hayo ni baadhi ya maneno ya viongozi mbalimbali. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika askari TANAPA wanaodaiwa kupiga wananchi kikangoni, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika michezo, Yanga yajipanga kufunga hesabu, habari katika ukurasa wa 24.
Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Tulitazame sasa gazeti Uhuru kweli daima, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni mshtuko kifo cha Membe. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Miaka 40 ya utumishi wa Membe uliotukuka serikalini. Gazeti hili limeandika Rais Samia afanya mageuzi makubwa afya, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Tamu chungu zaidi ya miaka 20 ya kusafisha barabara, habari katika ukurasa wa 19. Rais Dr. Mwinyi awataka wauguzi kuunga mkono huduma bora za afya, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Wabunge wataka sheria bima ya afya kwa wote, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Fisi ya ua wawili ajeruhi 8, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika kuelekea uzinduzi wa ikulu mpya Chamwino, ADC wa Mwalimu Nyerere, dereva wa Mama Maria wasimulia mengi, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Ninalo gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni siku ya wauguzi duniani, Dr. Mwinyi, tutafanikisha mageuzi sekta ya afya, habari katika ukurasa wa pili. Achangia milioni 10 ujenzi wa maduka ya msikiti, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Serikali kuzikabili athari za mabadiliko ya tabia nchi, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Tanzania yapiga hatua kubwa matumizi ya tehama, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Samia Dr. Mwinyi wamlilia Membe, habari katika ukurasa wa pili. Wapinzani Sudan wakubali kuwalinda raia, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Zanzibar Leo linatupa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani, yenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni ujanja uko hapa, Aziz Ki yuko saiti na Nabi apata turufu mpya, shangwe la ubingwa kishua angani, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 14. Lakini pia gazeti hili limeandika ripoti ya kocha Simba kushusha kikosi kizima, yumo Bajana wa Azam na lile kipa la Vipers, habari katika ukurasa wa pili. Vigogo wamepania msimu mbaya mwisho huu mwakani mtakoma. Gazeti hili limeandika weekend ya top 4, ubingwa England, Man United vs Wolves, muda ni saa 11 jioni. Kesho Jumapili ni Everton vs Man City saa 10 kamili jioni. Arsenal vs Brighton mchezo utapigwa saa 12 jioni. Hadithi ya roho mbaya, ishu ya ulimboka kuibeba Pamba, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika TPL leo Jumamosi ni Yanga vs Dodoma Jiji saa 10 kamili jioni. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa undani zaidi. Ninalo gazeti ya Championi mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Wasaus kazi wanayo, tajiri awapa Mayele Aziz Ki mamilioni, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kisa Super Cup, Simba yafumua benchi la ufundi, Kaizer yaingilia usajili wa striker Msaus Yanga, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Championi limeandika baada ya kufeli usajili mpya Simba kufuru, bosi atangaza utatikisa Afrika, atamba hawarudii makosa, winga AC Vita, striker la mabao CAF ndani, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Premier League, Manchester United vs Wolves Jumamosi saa 11 kamili jioni, Arsenal vs Brighton Jumapili saa 12 kamili jioni. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha urukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.